Kuna kitu kimoja ambao wanawake hamuelewi kuhusu wanaume. Wanaume hawana ground ya kuongea. Wanaume hawana ground ya kujitetea. Mwanaume akija nyumbani akisema nimeshindwa, sijafanikiwa, lazima tumwambie kwa nini umeshindwa, kwa nini hujafanikiwa. Hawaruhusiwi kujitetea wala kuexpress feelings zao. Ni watu ambao society haiwasikilizi. Every blame itatupiwa. Sasa hivi nenda polisi, si umepigwa kofi tu hapa, nenda polisi, sema umepigwa kofi. Angalia kama mwanaume anapewa namna ya kuongea, yaani ya kusikilizwa, hapewi mpaka atokee mtu mwenye akili sana aseme naomba nimsikilize mwanaume, ndo atamsikiliza. Lakini mara nyingi mapokeo yatakayopokelewa kwa mwanamke na mwanaume ni tofauti. But let me tell you, hawa watu ni binadamu, hawa watu wana hisia, hawa watu wanachoka. Mwanaume anachoka, mwanaume anajisikia upweke, mwanaume anakata tamaa, mwanaume anatamani kuondoka hata kwenye hiyo nyumba unaoiona. Kuna muda anatamani hata wewe ufe abaki kama unavyotamani yeye afe. It reached that point. These people are